Hawajitambui, hawajielewi, hawajikubali kwamba wao ni wenye ulemavu. Matokeo yake kuunda vikundi vya watu wenye ulemavu inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kuja kuwapata katika kata moja, kupata kikundi ama vikundi viwili wakati walemavu wapo, inakuwa ni tatizo. Kwa mantikio, halmashauri kwenye asilimia zake mbili za watu wenye ulemavu unakuta ina pesa ipo nyingi, lakini namna sifa zinazotakiwa ili waweze kupata mkopo hazipo kwa watu wenye ulemavu.
Kwanza nashukuru kwa kupata semina ya leo, imenifanya kwanza nijiamini zaidi, sababu nilikuwa nikifanya vitu kidogo nilikuwa na mashaka mashaka, lakini nazidi kujiamini kwa kuwa nafanya vitu vingi vya ujasiriamali mwenyewe, kwa ujasiriamali mwenyewe, kwa shughuli zangu za uwashonaji na ufugaji na shughuli nyingine nyingi. Na pia nilikuwa sijapata hizi habari ya kusikia hii asilimia 2, lakini kusikia asilimia 2 imenipa nguvu sana, imenifanya nijiamini zaidi, kumbe naweza nikafanya zaidi ya hapa nilikofikia, na nikawa tegemeo kwenye familia na jamii pia. Naweza pia nikasaidia hata watu wengine ambao hawana ulemavu.
Hatukusahaulika, ila ni sisi wenyewe kutukubali. Na nimepata kauli mbiu siku hii ya leo kwamba mimi ni nani? Mimi ni mlemavu, taifa inanitegemea, jamii inanitegemea na wazazi wananitegemea. Kwa hiyo sasa hivi nimejikubali na niko ambaye najiamini kwamba katika majukumu ya kumtegemea, labda niwe tegemezi. Kwa siku ya leo semina hii imenipa kwamba sitakuwa tegemezi katika jamii.
Vikundi vingi vya watu wenye ulemavu vimekuwa havina uwezo wa kuandika wazo bora la biashara ambalo linaweza likashindanishwa na kuweza kupata mikopo ili kuweza kuendesha biashara zenye tija. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tukaona kwamba kupitia hiyo changamoto sisi kama TASI kupitia Voice Global kwamba tuwape mafunzo angalau ya wao kuweza kujua kwanza ni mambo gani ya kuzingatia wakati wanataka kuwasilisha wazo lao la biashara.